Kwa wadada ambao wanafanya kazi na mradi wetu wa Wadada Center na wale ambao wanatarajia kuja kufanya kazi na mradi wetu, jamani, biashara ni ubunifu ya biashara ni kubuni aidha huduma au bidhaa ambayo watu wana mahitaji nayo. Okay? Unaboresha kitu kilichokuwepo au unaanzisha kitu kipya. Sasa mradi wetu wa Wadada Center sio kitu kipya, sisi tumeboresha ya tumeboresha kwa sababu wafanyakazi wa nyumbani wamekuwepo miaka na miaka, na watu wamekuwa wanatumia wafanyakazi kwa kuagiza tu labda vijijini kwao au ndugu zao huko tulipotoka. Lakini sasa hivi Wadada Center tumekuja na ubunifu kwamba mdada wa kazi za nyumbani anaweza akawa professional, tofauti sasa na ile dhana na kasumba ambayo imekuwepo na ambayo inawakera mabosi wengi sana. Yaani inamkera kila mtu, hata wewe ambaye dada leo unafanya nyumbani, mambo ambayo wadada wanayafanya, laiti wangekuwa wanafanyiwa wao, wasingependa. Na nasema hii hasa hasa kwa wadada muelewe, kwa sababu mtarukia. Yaani mara nyingi wadada wakisemeshwa wanaanza kuangalia matatizo ya mabosi. Mbona mabosi nao hamuwasemi? Wadada sisi ndio tunatafuta pesa. Yaani we dada unatafuta hela. Unapotafuta hela lazima uangalie kuna kitu gani ambacho watu wanahitaji, mahitaji ya watu. Siku zote huwa nasisitiza sana kwenye video zangu kwamba biashara ni mahitaji ya watu. Watu wanahitaji nini? Ya? Na kile ambacho watu wanakikosa au wanakihitaji, wewe ndio unatakiwa uwape hiyo suluhisho. Sasa kitu watu wanachokosa kwenye wafanyakazi wa nyumbani ni kuwa na wafanyakazi ambao wana, kwa mfano wewe unaamka tu, yani uko nyumbani kwa mtu, umeenda unafanya kazi, yani unajiondokea tu kiolela. Hicho ni kitu kibaya, yani ni kitu kinachokasirisha, ni kitu kinachovuruga, maana mtu ana mipango yake na mipangilio, anajua anaendelea na kazi zake, anaendelea na shughuli zake. We ghafla tu, yani kitu ambacho sijui yani sijui itakuwaje wadada wa kazi za nyumbani waweze kujifunza huo weledi, yani that part ya kwamba hulazimishwi kufanya kazi, sawa, umeshindwa, mazingira labda magumu, kazi ngumu na yani na kila kitu, ndio tunaelewa, lakini ile pati kwamba sasa katika kuondoka kwako hakuleti usumbufu kwa mabosi, hakuleti usumbufu kwa bosi wako. Kwa sababu wewe ulipokuwa uko hapo huwezi kusema tu, yani of course naelewa kwamba hizi dharura mnazoibuaga, sijui nimefiwa, sijui nimetelekezwa, nimefiwa, sijui ninauguliwa, sijui nini, lakini nataka tukubaliane kabisa, 99.9% ni uongo, ni stori za uongo. Na sisi hiyo ndio area ambayo, yani ziko area nyingi, lakini moja ya area ambayo ndio maana tuna mkataba. Hii ni nyenzo ya kutusaidia. Dada anapokuja hapa tunamwambia utaondoka kazini kwa utaratibu, sio tu utakurupuka. Yani kunakuwa sasa hakuna utofauti wa dada aliochukuliwa huko mtaani, aliochukuliwa wapi, na dada ambaye kweli umeingia contract, ukakubali haya makubaliano, ukasign, and then baadaye unageuka. No wonder watu wengi wanataja, unakuta mtu analukuki, ana mistari ya Biblia rundo, anaijua mistari mingi, lakini unashindwa mbona, yani mbona maisha yake yako tofauti, yani mbona hauoni hiyo mistari ambayo anaijua inamsaidiaje kwenye maisha yake, kwa sababu neno lake ni tofauti na matendo yake. Sasa mtu anasaini na anajua kabisa kwamba huu mkataba au utaratibu au hii taasisi, utaratibu wake wa kazi ni kwamba nikitaka kuondoka nitoe taarifa mapema ili wafanye mpango wa kuandaa mtu mwingine, atakapokuja mimi ndio niondoke. Lakini mtu anajua hicho kitu bado atakuja kama vile hakuwahi kusaini mkataba, hakukuwa na makubaliano. Yani yeye hapo haelewi tena kitu. Huo ni ushetani. Yani huo ni ushetani. Na hapa naomba nitoe mfano mzuri sana. Nenda kafungue Biblia, soma sura ya 39 kitabu cha Mwanzo, wakati Yusufu anakwenda kufanya kazi kwa Potifa. Ya? Kasome pale. Kuna vitu vizuri sana. Of course kuna ile story ya yule mwanamke wa Potifa alivyokuwa anamtaka kumbaka Yusufu, na lakini Yusufu alikataa, na alikataa kwa kusema kwamba kwa nini nimkosee Mungu wangu? Hakusema kwa nini nimkosee bosi wangu. Yeye alisema kwa nini nimkosee Mungu wangu. Kitu ambacho yani kwa mtu mwenye hofu ya Mungu, ya? Kwa mtu mwenye hofu ya Mungu, nawaambiaga wadada, usifanye jambo kwa sababu bosi wako hakuoni. Angalia, je, Mungu wako aliyeko sirini Anakuonaje unapokuwa umekubaliana makubaliano na mtu? Watu tumeingia makubaliano ya watu watatu, bosi wako, taasisi ambayo imekupeleka pale na wewe, alafu baadaye unageuka. Yaani wewe unakuwa ni mtu wa namna gani? Eh? Anyway, story ambayo iko hapo nayotaka wadada wajifunze ni kwamba Yusufu alivyokwenda kwenye ile familia alikuwa mwaminifu. Kwanza alifanyika baraka. Unajua, unapokuwa na hofu ya Mungu, unapokuwa na kibali mbele za Mungu, ukiwa na hofu ya Mungu, Mungu anakupa kibali. Mungu akikupa kibali, unapata kibali popote unapokwenda kufanya kazi. Kazi yoyote unayoifanya inafanyika baraka. Kazi yoyote unayoifanya Mungu anaipa kibali. Kwa hiyo Yusufu alipata kibali pale kwenye ile familia ya Potifa, na Potifa mambo yake mengi yalifunguka, lakini ukisoma vizuri hilo neno linatuonyesha kwamba kibali kilikuwa, yani kibali ambacho Potifa alipata ni kupitia mfanyakazi wake ambaye ni Yusufu. Imagine unapokuwa umealign na Mungu, ni mwaminifu mbele za Mungu, namna ambavyo Mungu anakufungulia wewe pamoja na mabosi wako na watu ambao unawafanyia kazi. Hivyo ndivyo namna ya kufanikiwa, na ndio maana tuwezi kushangaa pamoja na mitihani yote ambayo Yusufu alipitishwa, lakini alikuwa anaandaliwa kwa ajili ya kuweza kuja kufika kwenye hatima yake. Ningependa kwa kutumia mfano huo niwakumbushe, haya sio makaratasi guys. Unaweza ukajitengenezea lahana kwa vitu ambavyo ulikuwa una uwezo tu wa kusema hapana, mimi sintaweza. Lakini unaposaini mkataba huu kutuaminisha kwamba wewe ni mtu mwema, ni mtu mwenye hofu ya Mungu, ni mtu unayesimamia kile ambacho unakisema, na bosi wako anakuchukua nyumbani kwake. Yaani hii kazi ya nyumbani, watu ni watu wajinga, wanaweza kuiona ni kazi ndogo, lakini kazi ya kwenda kuangalia familia za watu, familia za watu, serikali zinaanza na familia. Watu wote walioko sijui serikalini, kuanzia rais na wasaidizi wake wote, mawaziri wa bunge, wajasiriamali wote walioko kwenye nchi, kila mtu ametoka kwenye familia. It means serikali namba moja ni family. Wadada ambao mko kwenye hizi kazi za nyumbani, mko kwenye eneo nyeti sana ambalo linahitaji msaada wa Mungu, kuwa na hofu ya Mungu, kuwa na uvumilivu. Alimradi haupigwi. Sisi tunawaambiaga wadada wetu, kama unapigwa unatolewa roho sawa, tunasema jamani, hiyo sehemu lazima aondoke haraka iwezekanavyo. Lakini tu kwa sababu saa nyingine za uvivu wa mtu, hataki kujisukuma, hataki kuelekezwa, amepushiwa katika kuelekezwa. Sio kupushi kwa kumsukuma mtu, ila ile kwamba kazi hazifanyiki vizuri, jitahidi, jitahidi, mtu anaona haya kazi gani? Basi hapo hapo amesusa, anabeba mabegi yake anaondoka. Guys, huo sio uprofessional. Ya, huo sio weledi. Na hapo sisi ndipo Wadada Center tulipo kuwafundisha namna nzuri ya kufanya kile kitu ambacho yamkini mtu mwingine anakidharau, lakini wewe unaweza ukakiboresha kwa namna ambavyo yani Mungu anaanza kukuangalia uaminifu wako katika yale madogo. Yani sisi Wadada Center tunaamini kabisa kwamba katika hii sekta ya kazi za nyumbani ambayo kuna watu wanaweza wakaichukulia poa, sisi tunaichukulia kwa umuhimu na tunataka tuipe hadhi inayostahili, na ndio maana tuna hii nyenzo au mkataba ambao ni makubaliano ya watu wote, waajiri. Maana hata kwa waajiri kuna mambo tumekubaliana, kwa sababu hawa wadada sisi hawatulipi kitu, wanachotulipa ni commitment ya mwaka mmoja, lakini kwa sababu wengi wanakuwa sio waaminifu wa kukaa kazini mwaka, na sisi tunataka tukuhakikishie ile service ya mwaka mzima, then tunasema mshahara wa kwanza wa dada lazima uje kama kishika uchumba, kishika huu mkataba. Na wengi wanajua, wengi mna experience, mnajua kuna wadada wamedrop kabla hawajamaliza mwaka, lakini kilichowasaidia mpate replacement ni ile dhamana ya dada mshahara wake wa kwanza. Lakini mtu ambaye anakaa anamaliza mwaka vizuri, maana kuna wengine wanamaliza kihunihuni pia. Unakuta mtu bosi wewe hapo katikati alikupa likizo, uliugua akakuacha wewe, wakati unamaliza mkataba pale pale hutaki kusubiri hata bosi wako apate dada mwingine, unaondoka. Hivyo vitu vinakuwa yani kama ulikuwa unaishi na mnyama wakati mmeishi mwaka mzima vizuri. Kwa hiyo sio vizuri. Nafikiri nitafanya video ya pili kwa sababu mambo ambayo nilikuwa nataka kuyazungumza hapa ni mengi na video zangu hizi ni za dakika 10 10. Kwa hiyo nitafanya video nyingine kwa ajili ya kumalizia huu utaratibu tuweze kuelewana. Huu utaratibu tunaouweka ni wa kutusaidia wote.